Ni imani yako itakayosababisha vitu vyako vyote vilivyozimika vikaamka. Bwana Yesu asifiwe. Fikiria yule mtu alikuwa amekufa, wakamtupa kwenye kaburi la Elisha, ile mifupa ikasababisha yule mtu akafufuka, akasimama kwa miguu yake. Nikwambie jambo, watu wengi tumeshindwa kwa sababu imani zetu ni haba. Biblia inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Walitupa yule mtu kwenye kaburi la Elisha, ile mifupa ikasababisha yule marehemu akafufuka na akasimama kwa miguu yake. Nataka nikutangazie kwamba duniani mote wanatangaza habari ya ufufuo wa Kristo. Vitu vyako vilivyokufa na vikafufuke, na ukasimame kwa miguu yako na ukamshangilia Bwana kwamba yamekuwa, kwamba yamefanya nini? Yamekuwa. Maisha yako yako mikononi mwako. Imani yako ndio itasababisha maisha yako yabadilike. Usiangalie mazingira gani uliozaliwa, usiangalie mazingira gani unayopitia, usiangalie maneno gani watu wanayoyanena kuhusu maisha yako. Wewe angalia, yupo aliyefufuka, yupo aliyekufa na kufufuka, yupo aliyetenda maajabu na watumishi wake wakatenda maajabu. Na mimi niko mbele yako nasema maajabu ya Mungu yakakuguse kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Saizi hatulii habari ya Yesu kufa. Saizi tunafurahia kwamba alifufuka na yuko hai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naamini kupitia kifo cha Yesu na kufufuka kwake, vitu vyako vilivyokufa vitafufuka kwa imani. Yaani tunaamini kabisa. Mimi naamini kwamba kila kitu changu kilichokufa kitafufuka. Haleluya. Kuna watu walifufuliwa na Yesu. Ukimwona yule mjane aliyefufuliwa mtoto wake na Yesu, alikuwa mwana wake wa pekee. Kuna kitu chako cha pekee ambacho unacho, ambacho ulikuwa unakitarajia, lakini sasa hakifanye kazi. Inawezekana ni elimu yako ulionayo, umesoma, umemaliza, una cheti chako, umegraduate, unategemea kupata kazi, lakini hupati kazi. Ukiangalia yule mama mjane alikuwa na mtoto mmoja wa kike, lakini yule mtoto akafa. Lakini yupo Mungu anayefufua hata kama ni elimu yako. Inawezekana cheti chako kimekojolewa na shetani. Inawezekana cheti chako namba ilichukuliwa na mwanafunzi mwenzako. Inawezekana kuna maneno ulinenewa pasipo kujua. Inawezekana hata baba yako alisema tutaona kama utafanikiwa na hiyo elimu yako. Inawezekana mama yako alikutuma ukwenda akasema utaona unajifanya wewe msomi, utaona elimu yako itakufikisha wapi. Inawezekana kuna maneno magumu yalitamkwa na cheti chako kikafa, elimu yako ikafa. Nataka kukuambia siku ya leo inafufuka. Nataka kukuambia siku ya leo inafufuka. Inawezekana kuna mahali unapita pakali. Inawezekana unaangalia viatu unavifuta vumbi. Inawezekana elimu yako imekuwa ni namba tu, umesoma, umemaliza shule lakini haina kazi. Lakini nataka kukuambia amini, itafufuka elimu yako. Na elimu ya mtoto wako itafufuka siku ya leo, amini. Na kazi ya mtoto wako itafufuka leo siku ya leo, amini. Amini kwa jina la Yesu Kristo. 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 Maana aliyekufa na kufufuka na alifufua na waliokufa, na vya kwako vitafufuka. Pokea. Tunaenda kusoma kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 11 hadi 15. Inasema nini? Nataka ufufuliwe na vitu vyako vilivyokufa kwa jina la Yesu. Haleluya. Usiende, unasikia, unajua leo watu tuna sherehe, tunakula, tunakunywa, tunafanya vitu vya ajabu. Lakini nataka kukumbusha kwamba yupo mfufuaji wa maisha yako. Nataka kukumbusha kwamba maisha yako ambayo umeyakatia tamaa, Bwana anaenda kuyabadilisha. Kama alivyobadilisha msiba wa yule mama Mkananayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Haya, tuendelee.
Luka sura 7
mstari wa 11 hadi 15.
Luka sura 7 mstari wa 11. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwayo Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na makutano makubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie.
Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema. Akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake.
Ehe.
Habari hii yake ikaenea katika Uyahudi yote na katika nchi zote za kando kando.
Bwana Yesu asifiwe. Lango la Naini akatokea binti amefariki, mtoto wa pekee kwa mama yake. Ndio maana nasema kuna kitu cha pekee ambacho unakitarajia katika maisha yako. Kuna maisha yako yamekufa, lakini yupo anayefufua. Angalia Yesu alipopita mahali pale, wakiwa wanatoka nje wana jeneza lao, Yesu aligusa lile jeneza, na Yesu akaguse maisha yako mchana wa leo, na Yesu akaguse mpaka nyumbani kwako mchana wa leo. Ule msiba na huzuni ukaondoke mchana wa leo, maisha yako yakabadilike kama yule mama wa lango la Naini aliyebadilishiwa maisha yake ya mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye lango la Naini yule baba alipoenda, mfalme alipoingia mahali pale, msiba uliondoka, badala ya msiba ukawa kicheko. Na leo msiba wako ukawe kicheko. Bwana Yesu asifiwe. Mko tayari kupokea? Bwana nasikia mnasema amen, lakini haiko ndani yenu. Niwaambie kitu, nimewaletea ujumbe. Wewe uliyekata tamaa, amka saa hii. Nimekuletea ujumbe, wewe unaitika kwa mashaka, itika kwa kicheko. Wewe niliyekuletea ujumbe huu una nguvu. Nimekuja kukwambia hivi, tamaa uliyokata sasa, kuanzia leo usikate tamaa. Yule mama alikuwa anaenda kuzika mwanae, walishaweka na kwenye jeneza, lakini Bwana wa mabwana akatokea pale, akagusa jeneza, mtoto akainuka. Bwana Yesu asifiwe. Akainuka akakaa. Na leo inuka ukae, na cheti chako kikae, na maisha yako yakae, na nyumba yako iishi na ikae, kwa jina la Yesu Kristo. Nyinyi mnadhani mpaka nisimame niruke kama Yesu alivyoruka ndio muamini kama yuko mahali hapa? Eh? Yuko hapa. Anasubiri mwenye imani moja apokee. Anasubiri kugusa mtu mmoja asimame apokee. Anasubiri kumtembelea mtu mmoja mwenye imani apokee. Alipoingia kwenye lango la Naini alikuta kuna msiba mkubwa sana. Lakini ule msiba uliondoka pale pale, watu Wayahudi wakashangaa. Nataka watu waje washangae kwamba Yesu amegusa maisha yako. Yesu amegusa shida zako. Yesu amemaliza msiba wako. Msiba wako lazima uondoke. Nasikia hamjamjua Yesu bado. Rudia tena kusoma. Naomba nikwambie binti, naomba nikwambie kijana, naomba nikwambie baba, naomba nikwambie kaka. Neno la Mungu lina nguvu, na Mungu akituma ujumbe una nguvu. Tatizo watu wanazoelea matamshi ya Mungu. Mimi hapa natoa unabii. Mimi hapa ni unabii nimekuja kukupa leo. Mimi sikuja kuhubiri, nimekuja kutoa unabii. Sasa kama nabii hujapokea unabii nao tangaza siku ya leo, basi ole wako. Uweze kupokea mpaka uchangamke. Uchangamke kwa kusikia, kwa kuchangamka. Nikwambie, unabii wa Mungu ukipokea unapokea kwa kuchangamka. Huu ni unabii natoa. Mimi sihubiri leo, natoa unabii. Natoa unabii kwa mifano, lakini Mungu amesema nije kutoa unabii. Kwa sababu nini? Usife moyo. Kilichokufa cha kwako uamini kitafufuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule mama alikuwa amekata tamaa. Mwanae wa pekee ameondoka na anaenda kuzikwa kweli. Lakini Bwana alipoingia mahali pale, ule msiba uliondoka. Nataka nikuambie kwamba siku ya leo msiba wako nimekuja kukuletea habari kwamba umeondoka. Kama hujapokea kwamba umeondoka, ule msiba uliokutesa miaka mingi, Bwana ameniambia nikwambie umeondoka. Bwana ameniambia msiba wako umeondoka. Bwana ananiambia msiba wako umeondoka. Ameniambia nikutangazie msiba wako umeondoka. Kama bado unang'ang'ania ni wewe. Kama Ameung'ang'ania msiba ni wewe mpenzi. Ananiambia nirudie kukuambia, sikiliza nikwambie. Rudia tena kusoma hiyo sura ya 7 Luka mstari wa 11.
Luka 7:11. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu wakisema, nabii mkuu ametokea kwetu, na Mungu amewaangalia watu wake. Habari hii yake ikaenda katika Uyahudi wote na katika nchi zote za kando kando.
Bwana amekuja kukuhurumia mahali hapa. Bwana Yesu. Bwana Yesu amekuja kukuhurumia siku ya leo. Maana amejua umeteseka muda mrefu. Maana amejua mateso yamekukandamiza muda mrefu. Maana amekuja kukuhurumia siku ya leo. Amekuja kukuhurumia wewe mwanafunzi. Amekuja kukuhurumia wewe mama. Amekuja kuhurumia ndoa yako. Amekuja kuhurumia biashara yako. Amekuja kuhurumia elimu yako. Amekuja kuhurumia kazi yako. Amekuja kuhurumia biashara zako. Maana amegusa maisha yako. Amegusa maisha yako. Amegusa msiba wako. Amegusa uteka wako. Amegusa mawazo yako. Amegusa kilio chako. Amegusa msiba wako. Oraboshandarabobo sakatetera bakanto sapribisalakata. Lamala paparakado sheprebisalakature masaya. Nimeleta ujumbe huu kwa sababu ni ujumbe umetoka katika madhabahu yako. Ninaamini umeigusa nyumba ya Baba katika maisha haya Bwana. Ninaamini umegusa maisha yetu yote ambayo yalikuwa yamekatiwa tamaa. Tunaamini wewe ni Mungu wetu. Watu wengi walipofufuka, watu wengi walipowekwa huru, na sisi umeenda kutuweka huru. Haleluya. Tunafundishwa kuwa kuna magumu, kuna vitu vyako haviendi kwa kuwa vimeuawa na shetani, lakini kwa Mungu vinawezekana kuwa hai. Kwa Mungu vinawezekana kuwa hai. Inawezekana una mtoto nyumbani kwako umemkatia tamaa. Inawezekana wewe mwenyewe umejikatia tamaa. Inawezekana mazingira yako umeyakatia tamaa. Inawezekana hata maisha yako unayoishi yote unayaona kama hayawezekani. Lakini nataka kukuambia mchana wa leo kwamba kila ambacho umekikatia tamaa kiandike kwenye daftari lako. Sema kuanzia leo na kuandika na sitakuona tena katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tunaenda kusoma Luka sura 8 mstari wa 49 mpaka 56. Inasema nini?
Luka sura 8 mstari wa 49. Alipokuwa akinena hayo, alikuja mtu kutoka nyumbani kwa yule mkuu wa sinagogi akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia hayo, alimjibu, usiwe na hofu, amini tu naye ataponywa. Alipofika nyumbani, hakuacha mtu kuingia pamoja naye ila Petro na Yohana na Yakobo na babaye yule mtoto na mamaye. Na watu wote walikuwa wakilia na kumwombolezea. Akasema, msilie, hakufa huyu, bali amelala usingizi tu. Wakamcheka sana, maana walijua ya kuwa amekwisha kufa. Akamshika mkono, akapaza sauti akisema, kijana, inuka. Roho yake ikamrejea, naye mara hiyo akasimama, akaamuru apewe chakula. Wazazi wake wakastaajabu sana, lakini akawakataza wasimwambie mtu lililotukia.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyo ni mtu alikuwa amekufa, mtoto amekufa, amemletea Yesu mtoto amekufa.
Inawezekana tumekuja mahali hapa tumekata tamaa. Inawezekana tumekuja mahali hapa kuna vitu vyetu vimekufa. Narudia tena kusema, huu ni unabii unatoka kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akamwambia, binti yako amekwisha kufa, usimsumbue mwalimu. Lakini Yesu aliposikia hayo alimjibu, usiwe na hofu. Nimekuja kukuambia usiwe na hofu kabisa, kama Yesu alivyoambia kwamba wasiwe na hofu. Ni nini kinachokupa hofu? Una hofu nyingi ndani ya maisha yako. Una hofu ya maisha yako na mtembeo wa maisha yako. Haujui kesho itakuwaje, haujui kesho kutwa itakuwaje. Inawezekana una watoto ndani, imekuwa kama mzigo, lakini ni watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka kukutangazia usihofu. Amini. Amini, Yesu amekuja kukuponya siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Sema tumekuja kuponywa siku ya leo. Sema tumekuja kuponywa siku ya leo. Sikiliza, maombolezo ulionao yote yaishe siku ya leo. Pokea kicheko kwa jina la Yesu. Pokea kicheko kwa jina la Yesu. Pokea kicheko kwa jina la Yesu. Leo uchungu uondoke, pokea kicheko kwa jina la Yesu. Hakuna mauti ndani ya maisha yako. Hayo yote ni matukio yaliyowapata wana wa Mungu. Hizo zote ni njia za Mungu ambazo anatuonyesha kwamba kuna watu wanapitia changamoto, lakini yupo Mungu anayetoa majawabu. Kuna majawabu yapo. Haiwezekani kama walikudhulumu, acha wakudhulumu, lakini Mungu atakurejeshia. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana watu wamekucheka, wamekuzomea, lakini nakuhakikishia kwamba watakusalimia kwa heshima. Inawezekana ulishakata tamaa kwamba wewe ni wa hivyo hivyo, lakini nakwambia Yesu yuko mahali hapa kwa ajili ya kukufufua wewe. Haleluya. Ukimwangalia Lazaro alikufa. Inawezekana unamtegemea mtu kwamba angekuja mtu fulani angenisaidia maisha yangu. Biblia inasema mtumainia mwanadamu kumfanya kuwa kinga yake amelaaniwa. Ukiangalia Lazaro alifariki, alikufa. Tunasema alikufa ndio. Ndugu zake Martha na Mariamu wakawa wanamlilia Yesu. Yesu angekuwepo Lazaro asingekufa. Walipomuona amekuja na Yesu akapata taarifa, lakini hakuja kwa wakati ule ule. Kuna wakati ambao Mungu ana majibu yako. Wakati unataka Mungu akujibu, wakati hawezi kujibu. Martha na Mariamu walitegemea Yesu angekuwepo, Lazaro asingekufa. Lakini Yesu alikuwa kwenye vijiji anazunguka zunguka kule anafanya kazi ya Mungu. Akapata taarifa rafiki yako amelala mauti, amekufa. Lakini Yesu hakuchukua haraka ya kuja kumwangalia Lazaro amefariki. Yesu aliendelea na kazi yake. Lakini muda na majira ulipofika alikuja kwa kina Martha na Mariamu. Inawezekana majibu yako unayataka leo sahihi. Inawezekana umeombewa kila mahali. Kuna mtu alinipigia simu akasema amezunguka makanisa yote makubwa makubwa lakini hajapata uponyaji. Nataka nikwambie, inawezekana umeomba sana. Inawezekana umehitaji Mungu afanye jambo, lakini wakati wa Mungu ni sasa. Mungu atafanya kwa jina la Yesu. Yesu alipotoka kule akaja, Mariamu anamwambia ungekuwepo ndugu yako, rafiki yako Lazaro asingefariki. Yapata siku ya nne saizi yuko kaburini ananuka. Inawezekana leo wewe unanuka shombo kwa watu. Inawezekana wewe uthaminiki kwa kila mtu. Inawezekana wewe umekata tamaa, umechoka. Inawezekana wanaokuona wanasema huyo acha aende huko hafai. Lazaro alikuwa ananuka siku ya nne kaburini, lakini Yesu alipokuja alimwambia Lazaro toka kwenye pango hilo, akatoka kwenye pango. Na leo Bwana anasema toka kwenye pango lililowekwa kwa jina la Yesu. Toka kwenye pango lililowekwa kwa jina la Yesu. Toka nje, toka nje, toka nje. Natangaza toka nje. Ndoa yako kutana nayo, uzao wako kutana nao, ndoa yako kutana nayo, kazi yako kutana nayo. Toka nje, toka nje. Hata kama unanuka, hata kama haunuki, hata kama haunuki, toka nje. Harufu chafu itaondoka, harufu chafu itaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana kwenye jamii yako wanakuona wewe ni shombo. Inawezekana kanisani kwako wanakuona ufai. Inawezekana kwenye ndoa yako unaonekana takataka. Inawezekana kila mahali haufai kabisa na jina lako limefutwa kwenye kambi ya jamaa zako. Nataka leo nikutangazie, toka kwenye hilo pango lilokufunika, toka kwenye hilo pango waliokuzika, toka kwenye hilo sanda waliokufunga, toka kwa jina la Yesu Kristo, na Mungu akakufaishe na ukafufuke kama Lazaro kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema Lazaro alifufuka. Naomba usome Yohana 11 mstari wa 38 mpaka 44. Nataka nikuambie, inawezekana kwenye familia yako hawakuthamini. Inawezekana hawakuthamini kabisa. Inawezekana kuna mtu wako wa karibu hakuthamini kabisa. Inawezekana yani kila kitu unachokifanya kinaonekana ni uchafu. Lakini mimi Mungu amenituma nikuambie mchana wa leo, hata usilie wala usiogope, wala usitetemeke, wala usihuzunike, wala usijione haustahili, wala usijione haufai. Yupo mwanaume wa wanaume Yesu Kristo ambaye alimwambia Lazaro toka kwenye hilo pango, akatoka kwenye pango na akatoka akiwa mzima. Wakamfungua sanda mikononi na mdomoni na miguuni, na akatembea kwa jina la Yesu. Na ukatembee kwa jina la Yesu, na ukaheshimike kwa jina la Yesu, na ukakubalike kwa jina la Yesu, na ukaitwa mtu mkuu kwa jina la Yesu, na ukaitwa kwenye mataifa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Yohana sura 11 mstari wa 38. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limekuwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sana, maana amekuwa maiti siku nne. Yesu akamwambia, mimi sikuambii ya kwamba ukiamini. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu akamwambia, Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Bwana Yesu asifiwe. Lazaro alikuwa ananuka, sasa yapata siku 4. Mungu anataka kujitwalia utukufu kwa ajili yako wewe uliyeteseka miaka mingi. Kanuni ya Mungu, hafanyi kitu kwa kuwa anataka. Anafanya kitu kwa ajili ya utukufu wake. Anafanya kitu ili watu wajue Mungu yupo. Lazaro yapata siku 4 yuko kaburini ananuka. Lakini Mungu alimtumia Lazaro ili ule mkutano uliokwenda alimtumia Yesu. Mungu alimtumia Yesu ili ule mkutano uliosonga songa mahali pale wamjue Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Watajuaje Mungu yupo? Kuanzia Januari hadi Disemba wewe una furaha, unacheka, una kila kitu. Mungu anatukuzwaje? Mungu anatukuzwa kwenye matatizo, kwenye mateso. Tumesoma pote hapo, ni misiba, ni misiba, ni misiba. Nataka nikuambie, huo msiba wako ni utukufu wa Mungu, ili Mungu aje ajitwalie heshima yake. Hayo mateso yako ni utukufu wa Mungu, ili Mungu aje ainuliwe kwamba amefanya. Hayo mamizimu na mikataba na wadudu wako ndani yako lazima utoke ili Mungu ainuliwe kama alivyoinuliwa kwa Lazaro. Wamjue Mungu kwamba amenituma Helen, nimetamka mjue kwamba Mungu amenituma, na kila mmoja mwenye mateso, mateso kuanzia leo yakaondoke, yakalale nduki, kile unachotamani kikatokee, tukapate ushuhuda mbele za Bwana. Bwana anaambia ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Waliokudharau watakusalimia kwa heshima, ndivyo itakavyokuwa. Waliokucheka watacheka pamoja nao kicheko cha furaha. Haleluya. Na hao hao watasema tulikuwa tunakuombea. Sema amen. Haleluya. Mwangalie mwenzako, mwambie vipi? Ile ufufuo wa Yesu ulikuwa ni wa tofauti, ni ufufuo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipofufuka hakufufuka kibinadamu kama walivyofufuliwa, lakini yeye alifufuka katika Roho Mtakatifu.
Hello.
Maana alipofufuka alipaa, tumesoma pale nyuma, alipaa, alijitenga na akapaa. Bwana Yesu asifiwe. Hata siku ya Pentekoste alipaa. Ufufuo wa Yesu ni katika Roho, ndio maana amepaa, yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba, ameketi kule. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alipaa kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Lakini nataka nikwambie, nimefundisha hapa katika masomo ya katikati hapa, ukipata ile nguvu ya Roho Mtakatifu inasababisha maisha yako yabadilike. Ile nguvu iliyompaisha Yesu Kristo kule angani, kule mbinguni, hiyo nguvu unatakiwa uibebe wewe, uipokee wewe, isababishe vitu vyako vyote vimachue. Nguvu ya Roho Mtakatifu inakufundisha kusikiliza Mungu anataka nini. Nguvu ya Roho Mtakatifu inakufundisha kuenenda sawasawa na Mungu anavyotaka uenende. Maana alisema hivi, akiondoka atatuachia yule msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Msaidizi anakusaidia wewe kusikia ni nini ambacho Mungu anataka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo tumeokoka lakini tuko mbali na Roho Mtakatifu. Utafunga na kuomba, utalia na kulia, lakini huna uwezo wa kuomba vizuri kwa sababu Roho Mtakatifu hayupo atakayekusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mali zote unazozitaka, baraka zote unazozitaka zinakusanywa na Roho wa Mungu anayekaa ndani yako, anayelia haba. Bwana Yesu asifiwe. Akikwambia leo nitakupa hela, atakupa. Fanya biashara fulani, usikaidi, kafanye. Subiri nitafanya kwa wakati, subiri atafanya. Sasa ufufuo wa Yesu Kristo ulikuwa ni wa tofauti, maana ulikuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Nataka nikutangazie siku ya leo, mtafute sana Mungu na Roho Mtakatifu akae ndani yako ili aweze kusema na wewe. Usiwe peke yako, usiwe peke yako. Na ukiwa na Roho Mtakatifu wa ukweli, huwezi kufanya vitu vya ajabu, lazima uogope kwa sababu atakukanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya watoto wa Mungu. Msalimie mwenzako, mwambie leo tunapaa unabii wa mafanikio yetu. Mwambie mwenzako tunapaa unabii wa mafanikio yetu.
Natumaini umebarikiwa na kupokea ujumbe huu. Usisahau kusubscribe ili uendelee kupata vipindi vingine vijavyo. Pia share na watu wengine ili waendelee kujifunza jumbe hizi. Amen.